Kasimu Abu Kasimu, afisa mtendaji kata ya Kigoma, wengi huwa wanaita Kigoma mjini. Kimsingi hichi kilichotokea ni sawa, manake maelekezo ya mkuu wa wilaya sasa yamefanyiwa kazi baada ya wananchi kulalamika kwa muda mrefu juu ya hii biashara inayoendelea hapa, na leo tumekuja kufunga. Tunaamini sasa kile kilio cha watu wengi walichokuwa wanakililia kuhusu mmomonyoko wa maadili, kuhusu wanawake kuja kujiuza, na ni kinyume kabisa na ustaarabu wa mji wetu, kwa sababu huduma zote za mji nyingi na kubwa zinapatikania hapa. Kwa hiyo kimsingi hichi kilichofanyika sasa kinakwenda kusovu tatizo la maadili, na tunaamini mji wetu unarudi kwenye hali ambayo kimsingi ya ustaarabu na maadili ambayo miaka yote tulikuwa nayo.
Kwa majina naitwa Maximilian Ngasa, ni afisa tarafa wa tarafa Kigoma Kaskazini. Leo niko hapa nimeambatana na kamati ya usalama ya kata ya Kigoma, tukiwa na afisa mtendaji wetu wa kata ya Kigoma, lakini tuna mkaguzi pia wa kata hii ya Kigoma pamoja na mtendaji wa mtaa. Tuko hapa kwenye baa au roji inaitwa Safari, inapatikana hapa hapa manispaa ya Kigoma Ujiji ndani ya wilaya ya Kigoma, ikiwa ni mwendelezo wa maelekezo ambayo aliyatoa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwenye kikao kazi chake alichokifanya pamoja na wataalamu mbalimbali wa serikali, ambapo alitoa maelekezo kufungwa kwa gesti na loji zote ambazo hazifuati utaratibu wa kisheria kwa mujibu wa leseni za biashara ambazo zimetolewa na manispaa ya Kigoma Ujiji. Loji hizi baada ya uchunguzi wa kina kufanyika, zimeonekana zimekuwa zikipangisha wakina dada ambao wanafanya shughuli za kuuza miili yao. Wao badala ya kufanya huduma ya kupumzika na kuondoka, wao wamebadilisha huduma ya hizi gesti na loji kuzifanya sehemu ya kupumzika, na shughuli kubwa ambazo zinafanywa na hao wadada ndani ya loji hizi ni kufanya biashara ya kuuza miili. Sasa hili ni jambo ambalo lipo kwanza kinyume kabisa na leseni za biashara ambayo tumewapatia hawa wafanya biashara, kwa maana ya kumpangisha mtu kwa siku kadhaa, lakini pia kujiorodhesha na baada ya hapo anaendelea na shughuli zingine. Sasa hawa wamezigeuza kuwa nyumba au maeneo ya kupangisha na kufanya biashara za ngono. Hiki kwanza ni kinyume kabisa na kanuni, mila na desturi za nchi yetu ya Tanzania. Lakini kwa ustaarabu wa mji wetu wa Kigoma, jambo hili halikubaliki kabisa. Kwa hiyo imekuwa ikisababisha kumonyoka kwa maadili, lakini tunajifunza vitu vibaya kwa sababu hata ukiziangalia hizi gesi ziko katika uso wa mji, lakini bali pembeni kidogo hapa tuna msikiti ambako kuna huduma zingine za kiroho zinapatikana katika msikiti huu. Sasa imekuwa ikitengeneza taswira isiyokuwa nzuri, lakini kuchafua mandhari na mji wetu wa Kigoma, lakini inapelekea pia hata kufukuza uwekezaji kwenye mji wetu. Kwa hiyo hili katika kukomesha haya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa busara hiyo muongoza alitoa maelekezo haya na katika kazi chake kwamba hizi gesti zote tuzipitie, lakini kuzifunga ikiwa ni kama sehemu ya onyo na kuwakumbusha wafanyabiashara wafuate sheria na kanuni ambazo tumeziweka kwenye leseni yetu ya biashara ambayo tunaitoa kupitia manispaa ya Kigoma Ujiji. Leo ni mwendelezo tu, tumekwisha funga gesti takriban 4 katika manispaa yetu ya Kigoma Ujiji. Tulikuwa Mwanga Kaskazini, Mwanga Kusini hapo tumefunga gesti ya Rongomeza, tumefunga gesti ya Jaribu, leo tuko hapa tunafunga gesti ya Safari, lakini kuna gesti nyingine inaitwa Mkatanga nayo imefungwa. Lakini zoezi hili ni endelevu, tunawakumbusha sana wawekezaji ambao wanafanya biashara za kupangisha nyumba hizi au kutoa huduma za nyumba za wageni wafuate kanuni, lakini sheria na miongozo ambayo ipo katika leseni zao za biashara. Tunatamani sana kuwa na shughuli za uwekezaji, lakini zile ambazo zitafuata sheria na kanuni za nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hii tunaendelea kuitumia kama onyo na kumbukumbu kwa kukumbusha wawekezaji. Tunawatamani, tunawapenda, na uwekezaji umekuwa ukikuza uchumi wa mji wetu wa Kigoma Ujiji, lakini kwenye wilaya yetu ya Kigoma hapa. Kwa kwenda kinyume na hizi kanuni na utaratibu ambao tumeweka kama serikali, unafanya kuwaondolea uhalali wa kufanya shughuli zao kwenye wilaya yetu na manispaa yetu ya Kigoma Ujiji. Kwa hiyo hili ni sehemu ya kuwakumbusha wafuate taratibu hizo, na haya maelekezo tayari Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameyatoa kwenye wilaya yake yote. Kwa tutaendelea kufika kote ambako kuna wafanyabiashara au wamiliki wa gesti ambao wanafanya biashara hizi kinyume na utaratibu.